Tushazoea majina fulani hivi mazuri katika muziki, majina ya viongozi kama mbunge, waziri mkuu, Mr President, majina ambayo yanakujaga mara chache sana, na majina yakiwa ya viongozi mara nyingi ni nyimbo fulani inakuwaga ya kisiasa, lakini Moni Centrozone na track yake mpya inaitwa Cha Mbunge, na humo ndani hajazungumziwa mbunge, hajazungumziwa diwani wala katibu kata. Ni ngoma fulani vya mapenzi, kichupa kimenyoka, kimenyoshwa na Dewa Beli. Tuko na Malume Moni Centrozone time hii kupitia EAST Africa TV.
Iyo milio kama naiona, hey, napenda navyocheza ama piano, kila nkimwona nasema te amo, simtaki mwingine yendumiamo, kuringa kwake kunaendana na uzuri, asubuhi maji hiliki na mwenzie mdalasini, thamani ya mwanamke sio 30,000, huyu wa sasa nkipa max PA ya 80, nampa 99 ibaki moja ya mwalimu.
Uko juu juu ya ini kama nyonda, kipanda kwa juu navonyonga kama nyoka.
Oi, kama kaa kwanza muangalie kwanza kuanzia chini mpaka juu kwanza, huko ya yellow afu katupigia red, namna gani?
Nakwaje mzee? Kama kawaida. Ah, hii inaitwa mismatch. Jordan 5 hiyo. Ah, ndo Jordan zimetoka hivyo mismatch. Ya
Ndio ziko hivyo, ni style tofauti, ni rangi na
Jordan 3, Jordan 5 ya mismatch. Yaani walitoa. Sio kwamba unaweza kupata cha njano full wala cha ni mismatch, ndio imetoka pair hivyo.
kwanza ni yenyewe ndio iko hivyo. Basi hamna noma. Kwanza nikupe hongera kwanza, chupa lako moja kali sana. As I said before, kwanza nimependa ni color ile video, yani rangi imetulia sana. Nikupe hongera kwanza.
Nashukuru sana, nashukuru sana. Shout out kwa Dewa Bell pia kufanya kazi nzuri hapo. Yeah man.
Idea ya wimbo mlifikiria nini mkaita Cha Mbunge?
Ah, ni idea ni I come up with the word kwa sababu hiyo neno lipo kwenye verse inavyofungua, umeelewa? Nyimbo tu inavyoanza. So kwa nikasema kwa nini nisitoe title kupitia neno ambalo lipo tu kwenye verse? Unajua watu wengi wamezoea kwamba title inatokana kwenye chorus pale ndio unaweza kutoa title, lakini mimi nimetoa title kwenye moja ya mstari ambao wa verse ambao nilikuwa nafikiri is a funny word na ni neno ambao nilikuwa Mr Blue alikuwa analiongea sana, nilikuwa niko naye Zanzibar, nikawa nacheka sana alivyokuwa analitumia. Unajua hizo call ilikuwa limenifurahisha, nikawa linanizungukia kichwani. So wakati naandika hiyo line nilikuwa niko excited kwa sababu nilikuwa nimeona neno nalipenda afu nimelipatia mstari. Kwa hiyo finally tena naona imekuja imenipa title ya nyimbo. Kwa hiyo yeah, it was a bless. Kwa hiyo conversation yangu na Baisa kutoka hivi hivi nilipata neno jipya. Yeah.
Na collab pia inakuja na Baisa.
Mimi na Mr Blue tumefanya kazi na tumefanya kazi, kuna collaboration tumefanya ya Kichwa Rhymes, au sio mwanangu, kutoka Migo West, Migo, Magomeni pale Tongo Records, na tumeshoot na director Jose, nafikiri ita drop soon. East Africa hope utakuja utaendelea kuisupport na utaiona hiyo video, na pia kuna ngoma nyingine ambayo niko mbioni kuhakikisha namkamata bro, kwa sababu bro anakuwa yuko busy sana, kwa maana kwa kuhakikisha nimemkamata bro akiwa amenimalizia jambo langu. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu aendelee kutupa uhai.
Kabla tujahama na kuendelea na vitu vingine kujadili video pamoja na track, hapo hapo kwenye Baisa, Baisa amekaa kwa muda mrefu sana katika game. Yaani ni zaidi ya miaka 10, 15 tangu kitambo hicho mpaka nao anapiga kazi na kina Malume. Unavyoiona generation ya sasa hivi, ni kwa nini watu ngumu kutoboa miaka 4 5 kwenye game survive?
Mimi nafikiri kwanza consistency hiyo kwanza inakuwa ni kama Mwenyezi Mungu na wasanii kujitambua, kubaki kwenye ubora wako. Unajua when you take care of yourself kwenye talent, ndo tunavyoona mifano kina Baisa, kina Jmo bado wana high level ile ile ya ufanyaji kazi wao. Umeelewa? Na especially kwenye muziki wa rap, uko you take care of your talent, umeelewa? Ubongo wako unajua unataka nini, vitu unavyojilisha kichwani, umeelewa? Ufuatiliaji na vitu kama hivyo. Kikubwa zaidi inakuwa ni talent. Lakini kwa hiyo ukiweza kuwa unajimaintain, ina maana kuhudumu kwenye game ni kitu ambacho kinawezekana. Lakini nafikiri watu wengi frustration ndio zinasababishaga wanaanguka au wanaacha kufanya au wana give up na vitu kama hivyo. Yeah.
Matunda ya kuingia Rooftop tunayoona, video ya kwanza ilitoka ile kali sana, My Life iko na Jux, ukaachia tena baada ya miezi mitatu ngoma nyingine, nao tena umeachia baada ya miezi mitatu ngoma nyingine tena, chupa kali sana limesimama. Tangu umeingia Rooftop, kipi kikubwa ambacho unajivunia na unatamani mwingine aje pale?
Kwanza kwenye kitu cha kwanza ambacho unakuwa unafurahia kufanya kazi katika sehemu ambayo kwenye ile wewe una vision, alafu mtu unayefanya naye kazi anaivaa ile vision yako uliyokuwa nayo. Umeelewa? Kwa hiyo mnakuwa mnaenda sawa. Kwanza maelewano, mutual understanding wanasema. Umeelewa? And the most important ni the way maadili yetu ambayo tunaweza kuyatafuta na tunavyoweza kuona kabisa yes we moving katika miezi mitano sita ya mwanzo kabisa. Kwa hiyo yeah man, najivunia vitu vingi sana. Na Yeah, man, naona it's a good move kwa kufanya kazi na Tojo. Kwa hiyo yeah man, naona mbali na naona vision ya mbali kwa sababu ya vitu ambavyo tumeviandaa na tunavyofanya mpaka sasa hivi.
Nimeona kina Tojo kama wanamkaribisha tena Country, alikuwepo pale akatoka, kama anarudi tena. So now Moko tutarajia inarudi tena ile Moni na Country.
Hiyo information kweli sina uhakika, sijajua sana, kwamba walimkaribisha au vipi, sijajua. So
Zile social media tunaona kina Petit karibu tena rooftop nini.
sijajua kweli sasa kwa sababu kama
Now yupo free, tunatarajia kuona tena zile due kati ya Moni pamoja na Country Moko.
nafikiri stay tuned to for now. Yeah, stay calm.
Moni ananikataa. Wiki kadhaa zilizopita bana, katika social media kuna ngoma fulani kwa naimba ya Marioo, impe Miamo, ukaa kwenye unajishuti pale kwenye kioo afu uko umetinga fulani boxer tu. Ile video bana ina comment nyingi sana kwa Marioo kajiza. Kuna watu pale wana comment, Moni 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 imekuwaje? Moni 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 Moni. Ni kitu gani ambacho ulikuwa pale au kitu gani ambacho umefanya mpaka ukafikia hatua ile kujishuti namna ile na boxer? Ulikuwa na moment gani ambayo ilikuwa inaendelea?
Kujirekodi video hufikia hatua yote. It's a normal thing. Kama uko zako swimming au uko zako wapi. You're just an artist, unaenda sehemu nyingi kwenye shows, sometimes unaweza kurekodi uko swimming, uko hotelini, unaelewa, uko vacation. Umenisoma. Kwa hiyo it's just normal. Hamna kwamba kufikia hatua kwamba umefikia hatua, hamna.
Kuna furaha sana, kuna
It's just a normal. Nilikuwa niko fresh tu. Yeah, niko poa tu, fresh, it's simple na it's a nice song Kinyamwezi. Yeah man.
Tangu mwaka umeanza tumeona vitu vingi ambavyo vinatokea. Mwaka uliopita kulikuwa kuna mambo mengi sana yametokea katika game ya muziki ya Bongo Flava, sijui mara muziki ama piano mara nini, kelele zilikuwa nyingi. Tumeanza mwaka mwingine, tumepindua mwaka mwingine, watu wanabadili mtazamo. So mwaka huu kabla hatujafika hata mwezi wa pili, mwezi wa tatu, kabla hatujaadapt aina nyingine ya muziki, unatoa ushauri gani kwa wasanii muziki wa Bongo Flava? Kabla tujaadapt.
Kwa adapt vipi yani?
Mwaka jana tuliadapt ya mapiano zikawa nyingi mwaka mzima. Mwaka huu
Sio, sidhani kwamba neno kuadapt muziki kwamba hamna hiyo. Sema muziki wa mapiano ni umefanya vizuri mwaka jana. Unaelewa? Kwa hiyo watu wengine wamefanya music is the same music. Ni sawa sana muziki wa rap. Muziki wa rap watu wana rap Marekani. Unaelewa? Watu wakapenda wakina Professor J, wakina Mr. Two wakaanza ku rap Bongo. Ndio mpaka saizi imekuwa ajira. Kwa hiyo hivi vitu kwenye hizi mataifa haya ambayo ndo kwanza tuna miaka 50 60, bado tutajifunza vitu vingi ambavyo tunaweza kufanya. Movie tumeona Ulaya wana shoot movie na sisi tukaanza kushoot movie. Umeelewa? Sijui vichekesho tumeona comedy mbele, stand up comedy, na sisi tunafanya stand up comedy. Kwa hiyo hivi vitu ni kwa sababu universe, dunia mbele na vitu vingi ambavyo tunaona. Kwa hiyo ni kujifunza na kuendelea kuvifanya, kupractice, sio kitu kibaya. Umeelewa? Kwa hiyo hata hizi unaona mfumo wa ligi sijui nini, watu wameanza kucheza Mauruguay huko walikuanzisha ma World Cup. Umeelewa? Kwa hiyo mimi ninavyofikiri dunia iko kwenye round, haijalishi kitu kimeanzia sehemu gani. Umeelewa? Kwa kama rap music imetoka Marekani, nao sisi tuna rap music, umeelewa? Hatuwezi kusema eti kwamba tuna rap jamaa, nime rap yangu imetoka Dodoma. Hapana, tumependa watu walivyo rap, wakaja wakarap wakina Ngwea, wakarap wakina Langa, wakina JMO, na sisi tukapenda, tumeingia kwenye rap music, tunafuatilia wakina Kendrick, wakina J. Cole wanavyofanya. Kwa hiyo mtu anayefanya mapiano kwa sababu anaweza kufanya mapiano, producer anaweza akatengeneza music as long as ina lugha ya Kiswahili, mimi kwangu naona fresh. Kwa hiyo kusema kwamba tuna adapt nini kwamba sijui atakuja tena muziki gani tule jambo, hamna. It's your music. Watu wanatoa bongo flavor, watu wanafanya R&B, watu wanafanya baibuda, watu wanafanya reggae music, rap music, ama piano music imekuja, afro pop wengine wanafanya. Kwa hiyo it's just a industry. Acheni industry ikue, kusiwe kuna limitation ya kazi kufanya kweli. Yeah man.
mwaka jana kwenye show ya Nandy ile ya Da ulimpandisha Conboi jukwani. Ushapiga show ya Conboi, ilikuwa ileta vibe sana sana kwa watu, especially kwa Conboi. Hawajazoea kumuona katika show kama vile. Natamani siku moja kuona kinatoka kitu cha Moni pamoja na Conboi.
Conboi Kanabino, one of the kid ambao napenda sana anavyo rap na ni mmoja watu ana talent sana. Kwa hiyo yeah, we looking forward kwa sababu mwenyewe niko excited sana kufanya hiyo kazi na nafikiri ameni invite kwake Ununio, na sasa hivi pia anatengeneza beat mwenyewe. Kwa hiyo hope we're gonna make something very soon special kabisa. Kwa hiyo EP yake pia ni kali sana, true story. Pata streaming nyingi, naona anafanya vizuri. Kwa hiyo yeah man, wonderful, tutafanya kabisa definitely na Conboi collaboration, yeah. Yeah.
Wewe vipi pia kweli?
Cool.
Pia kweli.
Yeah, kwa tuko vizuri kwa sababu sasa hivi digital platform zetu sasa hivi zimenyanyuka vizuri, zinafanya vizuri.
Umeelewa? Tunaweza tukaingiza ngoma kwenye trending, tunaweza tukafanya tukapata stream nyingi ndani ya mwezi mmoja. Kwa hiyo tunaangalau na sisi tunataka tupate nafasi tuweze kujua inatulipaje, umeelewa? Kwa hiyo yeah man, EP, album, vitu vyote viko on the process kabisa, fresh kabisa.